Ligi daraja la tatu mkoani Iringa imeendelea leo katika viwanja vya Kigonzile, uwanja ambao unatumika kama uwanja wa nyumbani na Chuo Kikuu cha Iringa. Kulikuwa na mechi kati ya Chuo Kikuu cha Iringa dhidi ya Upendo FC. Baada ya mechi kukamilika ambayo imemalizika kwa bao 1-1, Upendo goli 1, lakini pia University of Iringa wao wakifunga goli 1. Nipo na kocha wa Upendo, yeye atuambie ameonaje mchezo na nini kimesababisha waweze kupata sare hiyo wakiwa ugenini ya bao 1-1. Ikumbuke mchezo wa kwanza wao walishinda. Kocha, anza kwa kujitambulisha.
Naitwa Dudu Haruni, mwalimu wa Upendo FC.
Matokeo, mmetoka sare katika uwanja wa Tumaini, kipi ambacho kimefanya mtoke sare leo?
Tumetoka sare kwa sababu wapinzani nao walikuwa wazuri kwenye upande wa defense na mimi ni training sana kwenye forward line kwa ajili ya defense, lakini kwa hiyo wale wachezaji wangu hawakufanya kile kitu ambacho mimi nimewaelekeza, lakini vinginevyo ningepata matokeo. Lakini nashukuru Mungu kwamba hata hiyo sare ni matokeo mazuri kwangu.
Ni mechi ya pili, ligi bado mbichi kabisa inaanza, na mechi ya kwanza mlishinda, mechi ya pili mmetoka sare. Nini matarajio yako kwa mechi ambazo zinafuata?
Matarajio yangu ni kufanya vizuri kwa sababu haya makosa ambayo nimeyaona leo kwa ajili ya kutoka hiyo sare nilitegemea kupata ushindi, basi naenda kufanya kazi. Natarajia kupata ushindi mechi zijazo.
Mnaweza mkawa mabingwa mkoa?
Ni sahihi kabisa, naweza kuwa mabingwa mkoa.
Nikushukuru sana kocha.
Asante sana.
Baada ya kuongea na kocha wa Upendo FC, naongea na kocha wa Chuo Kikuu cha Iringa, na yeye atueleze kwa upande wake ilikuwaje mechi wametoka sare. Mechi ya kwanza mwalimu, mlishinda bao 3-0 hapa dhidi ya Mshindo. Leo mnatoka sare mkiwa nyumbani. Kipi ambacho kimewakwamisha kuibuka na ushindi kwenye mechi ya leo?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama, sijapata majeruhi ya aina yoyote. Lakini mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu kwa sababu Upendo ni timu ambayo ni wazoefu wa ligi, wamecheza mwaka jana, tumecheza nao na mwaka huu pia wamekuja, wamejipanga vizuri. Changamoto ambayo ninayo iliyosababisha nikatoa draw ni kwamba nina kikosi kipana sana. Kwa hiyo ukianza kuangalia wachezaji waliocheza mechi ya kwanza na waliocheza leo wengi ni tofauti. Kwa hiyo bado sijapata ile chemistry ya kikosi cha kwanza kwamba hawa ndio kikosi changu cha kwanza na hawa ni kikosi cha pili. Kwa hiyo bado timu sijapata kile kikosi cha kwanza na kumaliza mechi.
Na hiyo inakupa ugumu gani wewe, kwa sababu wachezaji wengi unawapata ni wanafunzi na wanafunzi wamefungua hivi karibuni. Ni namna gani umeorganize timu yako ikaweza kupatikana na ikaingia kwenye mashindano?
Ni kweli nina mazoezi ya muda mfupi sana. Ni kama siku 6 tu zimepita ambapo tangia kikosi kimekusanyika kwa pamoja. Kwa hiyo ninachokifanya, nimekuwa nikifanya training asubuhi na jioni, lakini bado sijapata ile combination ya zile nafasi kama defense, midfielder, nicheze vipi na nini, lakini bado na struggle. Najua kadri ya muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo kikosi kinazidi kuimprove na mimi pia napata mbinu mpya za kuweza kupata ushindi.
Msimu uliopita ulikuwa wa kwanza kwenu na mlistruggle sana kuweza kubaki kwenye ligi. Unaahidi nini sasa wanafuatilia soka na mashabiki wa timu ya Chuo Kikuu cha Iringa?
Kwa kweli hata wewe unaweza kuwa ni shahidi, safari hii sijaja kushindana, yani nimekuja kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mwanzo niliouanza nafikiri ni indication kabisa kwamba ninataka ubingwa. Kwa hiyo mwaka jana tulikuwa ni kweli wageni kwenye ligi, tuliona ligi inavyochezwa na vijana wangu waliona na mimi mwenyewe niliona, lakini mwaka huu tumekuja kugombania ubingwa na si vinginevyo.
Nikushukuru sana kocha.
Asante sana.
Huyo ni kocha wa Chuo Kikuu cha Iringa Mwalimu Tweve akizungumzia kwa upande wao kilichosababisha watoke sare. Ligi ya mkoa wa Iringa inayofahamika kama ASAS Super League inaendelea katika viwanja mbalimbali hapa mkoani Iringa. Kama Habari Kwanza Sports Kitaa, tutaendelea kujuza kila kinachojiri kutokea hapa mkoani Iringa. Mimi ni Zamoni Mbwale, nyuma ya kamera ni Kevin Honest.